Tumekuja kujadiliana, kubadilishana mawazo na kutengeneza mwelekeo wa namna ya kutekeleza sera ya elimu na mafunzo kama ambavyo rais wetu ameagiza. Na kuna swala la miundombinu na swala la rasilimali watu kwa ajili ya kazi hii. Nafurahi tu kusema kwamba tuliokubaliana hapa ni makubwa makubwa sana. Nita highlight kidogo mengi, mengine atazungumza kwenye bajeti yake, kwa hiyo singependa nianze kuyasema kwa ujumla wake. Ni kwamba tuna mwelekeo mzuri, tuna matumaini makubwa kwamba rasilimali ambazo tayari tulishaziwekea kwenye mkakati wa kuzitekeleza mpaka 2025 2026 tutazitumia mapema zaidi, na tuna matumaini kwamba kweli utekelezaji utaonekana, wananchi wote wataona. Na kwa hilo ni muhimu kwa sababu shule zinamilikiwa na serikali kupitia TAMISEMI. TAMISEMI ni wepesi katika utekelezaji. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa na Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu. Na jingine ambalo tumejadili hapa ni namna ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote katika maeneo yamepata mafuriko wanaweza wakasoma, hasa wale ambao watakuwa katika kipindi cha mitihani. Nitamwachia Mheshimiwa Mchengerwa atatoa details zaidi kwa sababu leo ametupa heshima ya kutembelea na yale tulizungumza yote anafahamu. Lakini kitu kimoja tu niseme, wataalamu wetu wamefanya kazi kubwa sana. Kwa muda mfupi ambao sisi wawili tulikubaliana kwamba tutakuja kukutana, washatengeneza kijitabu hiki. Kina shule zote ambazo zinahitaji matengenezo Tanzania nzima na kila kata. Ni kitabu hiki kimetengenezwa. Kwa maelekezo tuliyokubaliana wataenda kuhakiki haraka sana kwa ajili ya utekelezaji. Tunajua kata zipi zinahitaji shule, shule zipi ni kubwa ambazo za primary tunaweza tukaongeza kidato cha kwanza mpaka cha nne, shule za sekondari ambazo tunaweza tukaongeza darasa la kwanza mpaka la sita. Kila kitu kimo humu, ni dira ya utekelezaji. Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kuja. Naomba wewe utoe brief kwa ujumla wake ambacho tumekubaliana. Karibu.
Na kikao cha leo ni kikao cha kufanya tafsiri ya mapinduzi makubwa ya kifikra hasa katika sekta ya elimu, ambapo sisi TAMISEMI kama watekelezaji hatufanyi kazi peke yetu. Ili TAMISEMI ifanye kazi vizuri, basi ni lazima tuwe na ushirikiano wa pamoja baina yetu sisi na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumeitikia wito, na wito huu msingi wake ni kutafsiri ndoto za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sote hapa tunatamani kupanda mtumbwi au boti ambayo inakwenda kutoa tafsiri ya ndoto za Mheshimiwa Rais, na panapotokea mafanikio, basi mafanikio, heshima na pongezi ni za kwake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapinduzi makubwa ambayo anaendelea kuyafanya katika sekta ya elimu. Na leo wataalamu wote tumekutana hapa, na patapotokea mapungufu, basi mapungufu hayo ni ya kwetu sisi wataalamu.
Ni ya kwetu.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea na mapinduzi katika sekta ya elimu katika ambayo yamekusudia kuwatoa Watanzania katika elimu tegemezi na kuwafanya Watanzania kwenda katika elimu itakayojitegemea. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais ndoto zake za kuwa na shule za ufundi, na kikao cha leo tumekubaliana kwa pamoja kwamba sasa tunataka kuondoka hapa kuhakikisha kwamba tumekwenda kutafsiri ndoto za Mheshimiwa Rais, kwenda kusimamia utekelezaji wa maelekezo yake ili tutafsiri na kuyafanya yale ambayo anayakusudia kwa Watanzania yaweze kutimia. Hii ni pamoja na ujenzi wa shule za ufundi ambazo kikao cha leo tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutaweka mpango wa muda mfupi na tutakuwa na mpango wa muda mrefu ambao unakusudia, mpango wa muda mrefu utaweka mipaka ya lini tutataka tukamilishe ujenzi wa shule 100 za ufundi. Haya ni makubaliano ya kwetu sote kwa pamoja kati ya Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mpango wa muda mfupi ni huu ambao sasa unakwenda kujikita katika kuhakikisha kwamba maeneo yetu ambayo yenye mapungufu ya kutokuwa na shule za kata, kwa kupitia fedha tulizonazo ambazo kazitafuta mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakamilisha ujenzi wa shule za kata kwenye maeneo hayo ili kupunguza mzigo wa wanafunzi na wazazi kuwasafirisha na kuwapeleka mbali watoto wetu au vijana wetu ambao wanasoma katika maeneo hayo. Lakini eneo la pili ni kuhakikisha sasa tunakuwa na mpango wa muda mfupi wa ujenzi wa shule hizi za amali, shule 26 ambazo tunategemea kwenda kuanza nazo. Shule hizi matarajio yetu ni kwenda kuzifanya kuwa ni state of the art. Kwa Kiswahili tunahitaji?
Technical secondary school. State of the art.
Kwa Kiswahili tunahitaji?
Au mahiri.
Tunakusudia kwenda kujenga shule za ufundi mahiri kabisa. Na tumesema tutajipanga vizuri ili kupata uzoefu kupitia kwa wenzetu ambao waliotangulia zaidi katika dunia ya kwanza Na kuleta uzoefu ule kuleta hapa kwetu ili tuweze kutafsiri ndoto za rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametukabidhi nyenzo. Kazi kubwa tulionayo sasa ni kumsaidia kutafsiri nyenzo ile ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuwapeleka Watanzania. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa kina msingi mkuu wa kututoa hapa tulipo, na pamoja na haya mengine ambayo tumeendelea kuyafanya, maboresho makubwa kwenye sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na mchakato wa kuwa na taasisi, lakini na mchakato wa kuwa na shule za ufundi kama shule zile ambazo zilitangulia na kama ndoto za baba wa taifa alizokusudia katika miaka ya 60 kuwa na shule za ufundi zile za FDC. Sasa tunataka kujenga shule za sekondari za ufundi, nadhani niko sahihi, huku tukiwalenga vijana wanaofanya vizuri sana katika elimu ya msingi na kuwapeleka kwenye shule ambazo Mheshimiwa Rais anatamani tuwe na mafundi na wataalamu mbalimbali ambao watasaidia katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo haya tumekubaliana, lakini kutokana na hali ya mafuriko inayoendelea katika maeneo yetu kote nchini, mimi na mwenzangu waziri wa elimu tumekubaliana kwamba sasa tuna kazi kubwa ya kufanya, kuwa na mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu ambao utawawezesha vijana wetu wanaosoma katika shule mbalimbali nchini ambao leo hii wamekwama kuendelea na masomo kwa sababu ya majanga ya mafuriko yanayoendelea kote nchini. Mikoa ya Pwani, Morogoro, mikoa ya Kaskazini, mikoa ya Katavi, Kusini na maeneo mengine kote nchini.
Katavi,
Kwa hiyo tumekubaliana wataalamu sasa watakwenda kujiridhisha kutokana na uharibifu mkubwa wa mafuriko ambao unaendelea katika maeneo yetu, na tutakuwa na mpango wa muda mfupi kuwawezesha vijana, watoto wetu wanaosoma katika shule ambazo zimeathirika, zimebomoka au kuchukuliwa kabisa na maji. Mpango wa muda mfupi ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana hawa wasirudi nyuma katika kusoma, kuwatengenezea mazingira ambayo yatawafanya waendelee na masomo. Kwa hiyo wataalamu wetu watatushauri njia ipi nzuri ambayo itawawezesha vijana hawa kuendelea na masomo yao, tukitambua kwamba wapo vijana ambao wanajiandaa na mitihani watakuwa nayo katika mwaka huu. Kwa hiyo huu ni mpango wa muda mfupi, na mpango wa muda mrefu ni sekta zetu zitakaa kwa pamoja, pamoja na sekta nyingine ambazo zinahusika ili kuweza kuweka utaratibu wa namna gani tunakwenda kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi.
makazi.
Hii itakwenda sambamba na kutoa vibali hasa kwa wataalamu wetu katika halmashauri vya ujenzi wa shule hizi katika maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo huo utakuwa ni mpango wa muda mrefu ambao tutawataka wataalamu wetu katika wilaya, katika mikoa kuweza kujipanga vizuri katika eneo hili ili kuweza kudhibiti maafa ambayo pengine tungeweza kuchukua hatua na kuyaondoa. Lakini Mheshimiwa Waziri, kikao chetu hiki kimekuwa na manufaa makubwa. Kwanza tunatafsiri kwa pamoja ndoto za Mheshimiwa Rais, lakini pili tunatafsiri ndoto hizi kwa vitendo, tukielekeza maelekezo yake Mheshimiwa Rais, lakini pia tukielekeza tamaa ya Watanzania kufikia kule ambako wanatamani kufika kupitia serikali hii inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.